Ni kweli tunatambua kwamba Baraza la Waislamu Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ndiyo baraza na shirikisho la dini pekee linalowakilisha taasisi zote za dini ya Kiislamu nchini. Hakuna baraza jingine ambalo linatambua na kuwakilisha taasisi nyingine. Yako mabaraza mengi na mashirikisho mengi ya dini, lakini inapokuwa pale tunapohitaji mwakilishi atakayesema kwa niaba ya Waislamu Tanzania ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Serikali inajua, Wizara ya Mambo ya Ndani inajua, na ofisi ya msajili inajua. Na ndio maana kwenye mchakato na utaratibu wa usajili tunazitaka taasisi zote za dini ya Kiislamu zipate barua ya utambulisho kutoka BAKWATA. Huo utaratibu haujabadilika na bado unaendelea na bado tunausimamia. Nimeona nilisema hili kaimu mufti ili uweze kulifahamu na salamu hizi zimfikie Mheshimiwa Mufti, kwa sababu yako maneno mengi yanayozungumza. Lakini pia naomba niwajulishe kwa nini ni muhimu kwa taasisi za dini kusajiliwa. Sheria za nchi yetu zinataka taasisi zote zinazoendesha na kufanya shughuli za dini ziwe zimesajiliwa ili kupata uhalali wa kisheria. Lakini sote tunafahamu kwamba dunia imepitia kwenye changamoto kubwa za amani. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijitambulisha wakijiita kwamba wao ni Waislamu, lakini wanafanya mambo ambayo ni kinyume na mafundisho ya Kiislamu. Ndugu zetu Waislamu waliopo ughaibuni wamekuwa wakiishi katika mazingira magumu sana, kwa sababu kila wakijua huyu Muislamu wanasema huyu gaidi, na wengine wakifika mbali na kuhusianisha Uislamu na ugaidi. Lakini sisi viongozi wa serikali, mimi msajili wenu natambua Uislamu sio ugaidi. Sasa jukumu la kuweza kuwaelimisha wenzetu waliopo ndani ya nchi na walioko nje ya nchi kwamba Tanzania ni sehemu salama, taasisi zetu za dini zinafanya kazi nzuri za kuhamasisha amani na utulivu na kuchochea maendeleo, ni kuhakikisha taasisi zote za dini zimesajiliwa, zinaendesha shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Tumeelewana ndugu zangu?